Karibu. Hii ni Sura ya Tanzania mapema leo. Kilichojiri kihabari ni pamoja na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema Dr. Vicent Mashinji amesema kitendo cha mbunge wa Kawe Halima Mdee kugoma kumpa mkono si cha kistaarabu. Tukio hilo lilitokea jana Jumanne Februari 24, 2020 nje ya mahakama ya Kisutu ambapo viongozi wa Chadema walifika kusikiliza kesi yao ya uchochezi inayowakabili, na Dr. Mashinji alianza kuwasalimia wengine, lakini alipompa mkono Mdee kwa ishara ya salamu aligoma. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu ilipotaka kujua analizungumziaje tukio hilo, Dr. Mashinji amesema kitendo hicho si kistaarabu na kwa mila na desturi za Afrika hicho kitu huwa hakipo. Dr. Mashinji alihamia CCM Februari 18 mwaka 2020. Amesema swala hilo litamzuia kumsalimia pindi akikutana tena mahali popote.
Huwezi kujua mtu ameamkaje na alikuwa anawaza nini. Yeah, labda yeye ndo anaweza akaeleza vizuri alikuwa na shida gani, lakini kwangu itakuwa ngumu kujaribu kumsemea yeye. Binafsi ninaamini atakuwa alikuwa na shida fulani, kwa sababu katika mila na desturi zetu za Kisukuma hicho kitu nani yetu Kiafrika hicho kitu huwa hakipo. Kwa hiyo na imani aidha alikuwa na tatizo fulani, shida fulani yeye binafsi ambaye angelikuwa kwa nafasi nzuri sana ya kuelezea, lakini sio ustaarabu wa Kiafrika.
Na Mdee alipohojiwa kuhusu kitendo alichokifanya alisema achana naye, ni mnafiki. Baada ya Mashinji kuzungumza, hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu wanne wakiwemo waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya ulinzi ya G-Force kwa tuhuma za kuiba shilingi bilioni 1.2, dola 402,000 za Kimarekani pamoja na euro 27,700 walizokuwa wakizipeleka makao makuu ya benki ya NBC kutoka katika matawi ya benki hiyo. Akizungumza leo Jumanne Februari 25, kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Christopher Rugemalila, Mohamed Ramadhani, Ibrahim Maunga pamoja na Salum Shamte. Mambosasa amesema wizi huo umefanyika Februari 7 mwaka 2020, siku ambayo Rugemalila, Ramadhani na Maunga walikuwa katika gari aina ya Toyota Nissan mali ya kampuni ya G-Force wakisindikiza fedha walizokabidhiwa kutoka tawi la Samora na Kariakoo. Amesema hawakufikisha fedha hizo makao makuu na walipanga njama ya kuzipeleka Temeke kugawana. Amebainisha baada ya kufuatilia Februari 17 mwaka 2020 walianza kumkamata Rugemalila ambaye baada ya kupekuliwa alikutwa na milioni 110, dola 19,000 za Kimarekani na magari matano. Mambosasa ameyataja magari hayo kuwa ni BMW ya shilingi milioni 15, Toyota ya shilingi milioni 13 na Toyota IST 3 za shilingi milioni 11 kila moja.
Tunaendelea kuwashikilia askari wa polisi waliokuwa wamekwenda kwa ajili ya ukamataji wa mshtakiwa wa kwanza. Kuna ukiukaji wa maadili waliofanya, hawakuzingatia maelekezo waliopewa na mkuu wa operesheni ya ukamataji wezi hao, lakini pia walikuwa wameelekezwa wasubiri kiongozi wa operesheni atakapofika ndiye ataelekeza namna ya kufanya upekuzi, lakini walianza kufanya upekuzi ambao sio kwa mujibu wa utaratibu, lakini baadaye hicho kilichowapelekea wasisubiri kikaungwa mkono na mshtakiwa huyo wa kwanza aliyewalalamikia kwamba wamechukua baadhi ya hela. Sisi kwa kuwa kazi yetu sisi ni kulinda maisha ya watu na mali, hatujali ni nani anayefanya nini. Awe ni mtuhumiwa wa ndani, ni polisi officer, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Awe ni raia, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nilikuwa napigiwa simu na waandishi wengi wakitaka nitoe taarifa kwa mtu mmoja mmoja. Niwashukuru sana waandishi wa Dar es Salaam kwa uelewa wenu. Niliwaambia nipeni nafasi, nikitoa tu taarifa kabla ya kukamilisha ukamataji nitawapa kiki wahusika kuondoka kwenda mbali au kuficha vielelezo hivi.
Amesema polisi wanaendelea na upelelezi na Februari 21 mwaka 2020 waliwakamata Shamte na Ramadhani maeneo ya Mbagala na walipokaguliwa walikutwa na shilingi milioni 332, dola 50,000 za Kimarekani, euro 5,010 na gari aina ya IST iliyotumika kubeba fedha walizoiba. Mambosasa amesema Maunga alikamatwa Februari 24 mwaka 2020 akiwa na shilingi milioni 197. Na tukiachana na wizi huo, katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali amesema wanaodai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ni viongozi wanaotaka kufika Ikulu ndani ya wiki moja. Dr. Bashiru amesema wanaodai tume huru ya uchaguzi wanapaswa kutambua kuwa swala hilo si la muda mfupi, bali ni mchakato unaopaswa kupitia hatua tofauti. Alitoa kauli hiyo jana katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Dodoma. Kauli ya Dr. Bashiru ambaye ni mtendaji mkuu wa CCM imekuja wakati kukiwa na vuguvugu la kudai tume huru ya uchaguzi kabla ya uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Vuguvugu hilo lilishika kasi baada ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa kususiwa na vyama vya upinzani kwa maelezo kuwa wasimamizi walikuwa wakifanya vitendo vya kuwazuia kushiriki, wagombea kukamatwa na mawakala kuzuiwa. Maeneo mengi wagombea wa CCM walipita bila kupingwa na hivyo kutokuwepo kwa upigaji kura na chama hicho kikishinda kwa zaidi ya asilimia 90. Kwa sasa vyama vya siasa, baadhi ya wasomi na wanaharakati wanaona kuwapo kwa tume huru ya uchaguzi ndio kutapunguza malalamiko katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema jijini Dar es Salaam hivi karibuni kwamba chama chake kimemwandikia barua Rais John Magufuli kuhusu umuhimu wa kutungwa sheria itakayowezesha kuwapo kwa tume huru kabla ya uchaguzi wa Oktoba. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Sura ya Tanzania Mapema Leo. Jiunge na familia kubwa ya wapokea habari kutoka Mwananchi Communication Limited kupitia MCL Digital pamoja na magazeti yetu Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti lenye ofa yake kubwa ya shilingi 500 mpaka Pasaka. Asante.